Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye mbaroni kwa kuvaa sare za polisi na kufanya uhalifu. Mkazi wa Sinza jijini Dar es Salaam, Hussein Ramadhani mwenye umri wa miaka 30 anatuhumiwa kujifanya afisa wa jeshi la polisi kwa kuvaa sare na kufanya uhalifu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia nguvu. Upekuzi uliofanywa na jeshi la polisi umekuta akiwa na buti za polisi, kadi za benki na NSSF zenye jina la Florence Victor Kiondo. Mtuhumiwa imebainika alishawahi kufungwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo uwizi na kujeruhi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkazi wa Sinza jijini Dar es Salaam Hussein Ramadhani mwenye umri wa miaka 30 anatuhumiwa kujifanya afisa wa jeshi la polisi kwa kuvaa sare na kufanya uhalifu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia nguvu. Nayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa tamko matumizi holela ya P2 yanaweza kusababisha ugumba na saratani. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema wataalamu wamehakikisha kuwa matumizi holela ya dawa ya kuzuia mimba P2 yanaweza kupelekea ugumba na saratani. Ameendelea kusema Ummy Mwalimu, mamlaka zitatambua kuna matumizi mabaya ya dawa hizo hasa kwa watoto wa shule, ikieleza kwa sasa inaonekana wanaogopa zaidi mimba kuliko ukimwi. Imeongeza kuwa serikali ingependa kuziwekea vikwazo P2 na inatamani upatikanaji wake usiwe wa holela holela. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema wataalamu wanahakikisha kuwa matumizi holela ya dawa ya kuzuia mimba P2 yanaweza kupelekea ugumba na saratani. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, Maila Majula mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa Makongo Juu anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uongo kuhusu kupotelewa kwa gari namba T303 DPS Toyota IST rangi ya bluu. Jeshi la polisi lilibaini mtuhumiwa alipewa shilingi milioni 10 na kaka yake ili akaziweke benki, ila alizitumia kwa matumizi yake na kuamua atengeneze tukio gari lake alilolificha maeneo ya Tabata kwa Swai. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Maula Majula mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa Mkongo Juu anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uongo kuhusu kupotelewa kwa gari namba T303 DPS Toyota IST rangi ya bluu. Na taarifa kutoka nchini Ethiopia, kwa mara ya kwanza ndani ya miezi 6 shirika la afya duniani WHO limepata kibali cha kusambaza vifaa vya matibabu katika jimbo la Tigray. Hata hivyo, imeelezwa uhaba wa mafuta bado unakwamisha zoezi hilo. Mkurugenzi wa WHO Daktari Tewodros Ghebreyesus amesema usambazaji wa msaada unaoruhusu ukiwemo dawa za malaria na kisukari, matibabu ya utapiamlo na vifaa kwa ajili ya afya uzazi ni sehemu ndogo ya kile kinachohitajika. Serikali ya Ethiopia ilizuia karibu usambazaji wote wa msaada wa kibinadamu na kimatibabu kufuatia miezi kadhaa ya mvutano wa kisiasa baina ya serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed na viongozi wa jimbo la Tigray. Taarifa kutoka nchini Ethiopia, kwa mara ya kwanza ndani ya miezi 6 shirika la afya duniani WHO limepata kibali cha kusambaza vifaa vya tiba katika jimbo la Tigray. Hata hivyo, imeelezwa uhaba wa mafuta bado unakwamisha zoezi hilo. Na katika utafiti uliofanywa na wataalamu imeonyesha takriban robo tatu waliopata chanjo ya COVID-19 wana umri sawa na chini ya miaka 60. Utafiti huo ulichapishwa katika jarida rasmi la Jumuiya ya Kimataifa ya Magonjwa ya Kuambukiza ISID, kufanywa kwa miezi miwili na wagonjwa 121 walifika hospitalini hapo. Profesa Sayoki Mfinanga, mtaalamu wa afya jamii, mtafiti kutoka NIMR, wameshauri kutoa kipaumbele cha utoaji chanjo kwa watu kwenye magonjwa sugu, wazee, ili kuepusha idadi kubwa ya vifo. Ni ripoti ya utafiti uliofanywa na wataalamu imeonyesha takriban robo tatu waliopata chanjo ya COVID-19 wana umri sawa na miaka ya chini ya 60. Na taarifa kutoka nchini India, kutokana na hofu ya usalama, India imezuia upatikanaji wa apps 54 kutoka nchini China tangu mvutano wa kisiasa wa China kuibuka kwa mara ya kwanza mwaka 2020 kufuatia mzozo wa mpaka kati ya mataifa hayo. India imepiga marufuku jumla ya apps 321. India inaamini taarifa za watumiaji zilikuwa zikitumwa China kupitia apps kisha kutumika kwa namna ambavyo inaweza kuathiri mamlaka ya uadilifu wa India au kuhatarisha usalama wa taifa la India. Ni taarifa kutoka nchini India. Kutokana na hofu ya usalama, India imezuia upatikanaji wa apps 54 kutoka katika nchi ya China tangu mvutano wa kisiasa wa China kuibuka kwa mara ya kwanza mwaka 2020 kufuatia mzozo wa mpaka kati ya mataifa hayo. India imepiga marufuku jumla ya apps 321. Na taarifa kutoka nchini Mali, kwa mujibu wa maafisa wa fedha Afrika Magharibi, Mali ambayo imebanwa na vikwazo vya kiuchumi imeshindwa kulipa madeni yake yanayofikia euro milioni 81 katika soko la fedha la ukanda wa Afrika ya Magharibi.
Mwezi Januari, ECOWAS ilijibu uamuzi wa jeshi la kuahirisha uchaguzi ulioahidiwa tangu mwaka 2020 kwa kikwazo ile ya biashara na kufunga mipaka Mali, hatua iliyoungwa mkono na Ufaransa, Marekani pamoja na nchi za Ulaya. Siku kadhaa zilizopita, serikali ya kijeshi ilitoa rai ya kuondolewa vikwazo vilivyowekwa, ikionya vitaleta madhara makubwa yasiyoepukika kijamii na kiuchumi kwa raia wa taifa la Mali. Taarifa kutoka nchini Mali, kwa mujibu wa maafisa wa fedha Afrika ya Magharibi, Mali ambayo imebanwa vikwazo vya kiuchumi imeshindwa kulipa madeni yake yanayofikia euro milioni 81 katika soko la fedha la ukanda wa Afrika ya Magharibi. Na taarifa kutoka nchini Kenya, Stephen Wanjohi Kamande anakabiliwa na mashtaka ya kutupa picha za utupu zilizodaiwa kuchukuliwa akiwa faragha na mke wa mtu. Mbali na mashtaka ya kumtumia mumewe picha, pia anashtakiwa kwa kumsumbua mwanamke huyo na kutoa vitisho vya kumuua. Aidha, inaripotia anakabiliwa na mashtaka ya kuchapisha taarifa za uongo kuhusu mume wa mwanamke huyo kwenye akaunti yake ya Facebook. Amekana mashtaka yote na ameachiwa kwa dhamana. Hapa nchini Kenya, sheria ya makosa mtandao ya mwaka 2015 inaeleza ni kosa kwa mtu yeyote kufanikisha utumwaji wa kutumia maudhui yoyote ya kidijitali kwenye kumdhalilisha au kumuumiza hisia mtu mwingine. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Stephen Wanjohi Kamande anakabiliwa na mashtaka ya kutuma picha za utupu zinazodaiwa kuchukuliwa akiwa faragha na mke wa mtu. Mbali na mashtaka ya kumtumia mumewe picha, pia anashtakiwa kwa kumsumbua mwanamke huyo na kutoa vitisho vya kumuua. Na taarifa kutoka nchini Sudani, waandamanaji wawili wameuawa na kupigwa risasi na vikosi vya usalama nchini Sudani katika harakati za kutawanywa maandamanaji au wanapiga utawala wa kijeshi uliopindua nchi Oktoba 20 mwaka 2021. Idadi waliouawa tangu kuanza kwa maandamano hayo imefikia 80%. Waandamanaji wanashikiza kuachiwa kwa watu waliokamatwa baada ya mapinduzi. Maandamano yalifanyika Jumatatu imechochewa zaidi na kukamatwa kwa mjumbe wa baraza la utawala wa kiraia Mohamed El Feki siku ya Jumapili. Ni taarifa kutoka nchini Sudani, waandamanaji wawili wameuawa kwa kupigwa risasi na vikosi vya usalama nchini Sudani katika harakati za kutawanya waandamanaji hao waliopinga utawala wa kijeshi uliopindua nchi Oktoba mwaka 2021. Na katika michezo na burudani, timu ya Manchester United imefanikiwa kushinda game yake katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL baada ya kushinda ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Brighton. Manchester United ilikuwa ya kwanza kujipatia goli lililowekwa kimiani na striker alitokea katika nchi ya juu ya Italia huko kwa klabu ya Juventus ni Cristiano Ronaldo akitupia goli la kwanza kwa shuti kali lililomshinda kipa David Schmeichel na kujaa moja kwa moja wavuni. Goli la pili la Manchester United liliwezwa kuwekwa kimiani na Bruno Fernandes, mleno mwingine huyo anaotokea katika klabu hii ya Manchester United, aliweka katika dakika za mwishoni kabisa za kipindi cha pili na kufanya matokeo yawe 2-0 na kuifanya Manchester United katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza ipee mpaka nafasi ya 4. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.